Nuru, wewe mimi si nimekuaga kwamba naenda kazini. Tatizo ni nini? Tatizo ni nini mdogo wangu?
Unajua kaka, unajua swala lile ambalo napenda kuliongelea sana ni kitu gani?
Najua utakuwa unaumia sana. Najua kila kitu ulichokuwa unachokifanya au ninachokifanya nakifanya kwa ajili yako. Lakini swala la kusema kwamba unamhitaji wifi yako hapa ni jambo ambalo linaninyima hata usingizi.
Ile inabidi tu uoe nipate mtu wa kunisaidia hapa nyumbani.
Ila nipe muda. Sawa mdogo wangu.
Sawa. Ila jua kwamba nateseka sana. Nabaki mpweke. Naumia. Kwa hiyo kama unalifikiria basi na shida.
Lakini basi mama, ninaomba usihuzunike. Ninafanya kila kitu kwa ajili yako. Niende kazini, nitoke kazini kwa ajili yako mama. Hivyo ninaomba usije ukawa unaumia zaidi, ukadhania kwamba labda mimi kaka yako mimi silifikirii. Nalifikiria sana. Mdogo wangu, ninaomba uendelee kupumzika, nitalifanyia kazi taratibu mama.
Wewe una akili timamu wewe? Eh?
Nisamehe.
Nisamee wifi. Kwa kama wifi yako unataka uniangushe unitie ukilema kama wewe eh?
Hapana, bahati mbaya.
Njoo hapa. Kuna ubaki. Njoo hapa. Una ukipofu gani wewe kujiendekeza? Shuka huko. Shuka bwana wewe. Wewe niangalie uko wewe kipofu wewe. Niache mimi wifi yako. Wewe fi. Shike adabu yako. Na adabu yako ikushike. Sijui unanielewa? Eh? Hivi mimi unanijua sana eh? Tena uwe na adabu. Nitakuja siku nikuumize wewe mbwa wewe.
Karen! Unadiriki kumdhihaki mdogo wangu, si ndio hivyo? Unanifedhehesha hivi.
Hapana kaka, ni makosa yangu.
Nuru, naomba unyamaze mdogo wangu. Nuru, naomba unyamaze.
Kwa hiyo mdogo wako ndo samani sana.
Nimesikia kauli zako mama.
Haijalishi angeniumiza.
Tambua Nuru ndo kila kitu kwangu.
Ah, ndo kila kitu kwako eh? Haya.
Nuru ndo maisha yangu. Hivyo Karen, umenikusia sana unajua.
Kwa hiyo
Nilitegemea kwamba wewe ungekuwa msaada katika maisha yangu. Lakini sio kwa hivi ulivyokuwa unamkaripia mdogo wangu. Unamfedhehesha, Unamdhihaki kutokana na ukilema wake, si ndio hivyo?
unataka nifanyeje?
Wewe sio mtu wa kuweza kumsimanga mdogo wangu kwa sababu ya ukilema wake. Unajua na yeye akupenda kuwa hivi. Na isitoshe, huyu ndo kila kitu katika maisha yangu.
Bwana wewe nisikilize. Mimi naona hapa unaongea maneno ambayo hata sikuelewi. Ongea kitu ambacho nataka kuongea, mimi niende zangu. Mdogo wako ni kilema sawa. Lakini ndo aye makini akiniumiza. Mimi jinsi nilivyo hivi niumie kweli.
Sasa tambua kwamba yeye haoni. Nani ambaye angetakiwa awe makini zaidi?
Ha?
Hamna kaka, ni bahati mbaya tunataka kumwangusha.
Naomba unisikilize Nuru. Sehemu inapokuwa na makubaliano kwamba mnaelewana au mnaongea vizuri, ninasikia tayari tumeshaingia kwenye makubaliano kwamba wewe ndo mchumba wangu. Nilitamani uonyeshe hata hali ya upendo. Natamani mdogo wangu aweze kufarijika, awe karibu na wifi yake. Lakini kwa hali ulivyomkaripia hapa inanitia mashaka mimi Karen.
Hivi wewe nikuulize, angeniangusha, ungenitaka wewe? Eh? Au unajua ningeumia kiasi gani?
Kwa hiyo ngoja nikuulize. Mimi nimekupenda kwa sababu ya maumbile yako au muonekano wako?
Sijui.
Mimi nimekupenda kutoka rohoni kwamba tuweze kusaidiana katika maisha. Vyovyote vile. Kwa hiyo mimi ukinikuta nina ukilema uwezo ukanipenda, si ndio?
Inategemea.
Karen, mimi nilikufuata kwa amani.
Kaka, msigombane.
Na wewe kelele wewe.
Karen, please.
Utanifanya nini?
Karen, naomba nielewe. Nilikufuata kwa amani. Nilitamani kwamba wewe ungekuwa faraja katika familia hii. Basi.
Kama unaona kama unaona huyo mdogo wako ni wa muhimu, baki naye. Sawa eh? Na yeye ni mwanamke, una uwezo wa kumuoa vile vile.
Karen!
Usinibabaishe, usinikolomee, tuheshimiane, sawa eh?
Basi naomba
Tena ubaki na maisha yako na mimi na maisha yangu. Bwana wewe usinibabaishe, utakachoamua kufanya fanya. Kwani wewe ndo utakuwa wa kwanza kuniacha? Au wewe ndo uliumbiwa kuwa na mimi?
Wifi, msigombane.
Na wewe koma wewe. Mimi ifi yako.
Karen, sasa unapofikia hapo unataka kunitibua.
Baba wewe. Ongea utakachoongea, mimi niondoke zangu, usinisumbue.
Kwa hiyo nilifanya makosa mimi kukupenda wewe, si ndio?
Wifi, usiseme hivyo.
We kelele wewe.
Nuru, ninaomba usihuzunike. Maana haya ni maisha tu tunapita. Natamani kila wakati uwe na faraja. Karen, nilikufuata kwa amani. Sitamani kwamba hapa tuanze kujaza watu. Please, ungeelewa kwamba mimi nina upendo gani juu yako.
Bwana wewe. Upendo wewe ndo wa kwanza kuonyesha upendo. Baki hapo na mdogo wako, kama utamuoa yeye haya. Kama utafanya nini haya, shauri yako. Maisha mema, usinibabaishe mimi.
Nuru, naomba usilie.
Kaka, naumia.
Natambua hilo. Ninaomba please. Naomba twende ndani.
Au kwa sababu mimi sioni.
Hapana. Naomba usijutie. Naomba twende. Taratibu. Twende taratibu.
Ndugu yangu, yani sijakuwa na siku mbili kama mwaka. Nilivyozoea mie kukuona kila saa tunaona. Kila napoenda sikuoni, nasema huyu Noela vipi huyu?
Shoga kwanza, yani usiniambie. Na umepotea wewe Bishosti.
Mi nipo.
Unajua umepotea kila nikipita huko, nikipita huko, nikimtafuta mshenzi mwenzangu sikuoni mama.
Dada, mimi nipo.
Juli te
Nasema hivi huyu Noela vipi? Wapi kafungiwa ndani? Mbona simuoni? Leo hata siamini kwa nimekuwa.
wakufungiwa ndani mie mama. Unanionaje mama? Wewe ndio nikuuliza umetokea wapi? Maana kila nikimuulizia mtu mama sijui yupo kwa sehemu fulani, sijui yupo kwa Mr. nani. Hata simuelewi, sijui ametajwa Mr. nani, sijui si ndo huyo, si simuelewi.
Haya shoga, wewe achana na mambo ya mamista, umista wewe nao yeye. Yaani ninavyokuambia kilanga kimeniisha.
Yapi?
Na sirudi. Yaani kama kurudia nitarudia, lakini sio kwa yule bwana.
Shoga yangu niambie, nidokeze dokeze, imekuta yapi tena shoga yangu?
Si nikalipata buzi. Buzi sijui lisomi, sijui yani hata alieleweki lipo kama alipo ninavyokuambia. Haya baba twende. Kweli nilikuwa naye yani mpaka sasa hivi ninavyokuambia miezi miwili imekatika. Lakini kumbe yule bwana ana mdogo wake kipofu, sijui kiziwi, sijui chizi, dogo lake hilo. Hataki hata umguse. Ana na mimi na mdomo wangu naweza kukaa na vipofu.
Ngoja kwanza. Huyo mdogo wake ni uniambie mchanga, kwamba umle.
Mtu mzima na akili zake. Anajielewa, anajua hadi mwanaume yule. Eti mimi nimlee kwa sababu kipofu. Leo kanivuruga na mimi nikamvuruga. Si unanijua zangu, sina kazi mbovu.
Nakuelewa mama.
Yaani mtu anamjali mdogo wake kuliko mwanamke, ana akili huyo. Nikamwambia nenda bwana wewe, kama utamuoa mdogo wako haya.
Ila we dada we. We dada una mambo mengi mama.
Maana shoga yangu umekaa umehudumiwa mama, maana sio kwa unywele. Maana sio kwa kuvaa kwako shoga yangu kudamshi, kutupia unatupia. Ndio maana siku mbili tatu hizo sijakuona kwamba shoga yangu ulikuwa ndani.
Oh, sio kuwekwa ndani tu. Bwana yule kila anachotaka ananipa. Lakini leo kaniuzi.
Maana unaona
Tena kaniuzi haswa kwa shoga. Yaani wewe achana na mimi mwenyewe nakuona shoga yangu sasa hivi mambo pambe.
kuchelewa shoga yangu, tunanielewa mama.
Huo mkia gani noela usinishawishi na mimi nikaenda kusuka.
Shoga yangu za kawaida tu mama. Ukienda kwa fundi mwambie nisuke mpiga farasi na kuelewa.
We.
Shosti, sikuna mtu kajichanganya mama.
Ehe.
Nachelewa mama.
Eh.
Ndio mguu wa kutoka mama shoga yangu. Yaani fasta fasta tu shoga yangu nimepigiwa simu hapa. Sitaki kuchelewa shoga yangu. Ndundu.
No, shosti. Nenda shoga yangu kampupuse mpaka akili mkae sawa. Yaani ukirudi urudi na hela za kutosha. Kama ukipata kingine unanipigia simu shoga yangu mimi natia mguu.
Hey, ilo la kuniambia mama.
Nakuja.
Mimi nitaongea shoga yangu ukija mjini uje na akili zako vingine wewe utajionyea.
Oho. Ndio.
Unajua ndo hapa mama. Kajia shoga yangu kanipigia. Naona muda unaenda shoga yangu. Ngoja mimi nichelewe. Yaani niondoke zangu. Naona nitachelewa tu.
Wai dada wewe usije ukachelewa ukakosa hela.
Kwa hiyo shoga yangu.
Haya shoga yangu usisahau.
Hiyo imeisha shoga yangu.
Haya. Haya poa ndugu wangu.
Ah, mwenzangu mimi nimechoka. Yaani nimechoka kabisa.
Sasa yaani umekuja kuchoka kati shafika.
Safari gani mwenzangu tangu nitoke huko nimetoka. Yaani unajua nilipotoka ni sehemu gani?
Shafika si hapo kona ya kwanza hiyo tu, tukiimaliza hapo kwenye ule mti na zile frame tushafika mama. Mbona endelea kuchelewesha na chelewesha muda hapa?
Hapa uniondoi baba. Na hisi hujanielewa sijui. Yaani kwa hivyo unavyoniona. Na hisi unaniona mwenyewe, sio kwamba unasimuliwa, ushaniona live. Unavyoniona kwa kunileta huku, kwa kunitembeza kwa miguu mimi. Unavyokuona huwezi hata kuhudumia. Kwanza angalia umekaa ovyo ovyo na wewe utafika sio mwanaume bwana, au hata smart.
Sikiliza, yaani kuonesha kwamba mimi naweza kuhudumia. Hapa nilikuwa nyumbani. Si nilikuwa nimeweka pozi, umenipigia simu.
Uko nyumbani ndio ukae mazingira hayo. Mbona wenzako wangapi wanakaa nyumbani wanakaa smart?
Sasa unataka nyumbani kana na mijinzi joto hili. Ni basi sikiliza, tuongee kitu kimoja cha kueleweka. Kutoka stendi
Mjiweke vizuri bwana. Mnanitia aibu.
kutoka stendi mpaka hapa nitakulipa gharama yako. Kama yani kama Uber. Yaani wewe ndio mwenyewe umekuwa Uber nakulipa.
Hapo umeongea. Fanya sasa muamala hapo cha.
Alafu tunakulipa tunaelekea nyumbani. Sasa unasemaje?
Nimekwambiaje hapo ndio umeongea. Sitaki tena tucheleweshane, tuzungushane.
Si, yani kuonesha kwamba mimi sina mbambamba.
Leta hizo hela kuhesabiana.
Ngoja, ngoja.
Wewe mwanaume vipi?
Leti basi hiyo moja, usichukue moja ya usumbufu.
Kwa kipi yani mimi nikupa kabisa moja. Kwa hii tu ya kunani ya nauli. Huyu naye vipi? Mbona tumuelewi? Kunyata huko utafika malaika umeshuka.
Hasa hapo ulikuwa unamnyetia nani?
Jose. Jose, mimi nimekukosea nini? Kwa nini unapenda kila siku niwe nakulalamikia wewe?
Unalimuliza watu tu, maongezi ya watu. Tuondoke basi.
Umetokea wapi? Hebu ngoja kwanza, ngoja mimi leo nataka niabwage haya manyanga. Mimi sitaki kusumbuana na kufuatafuatana kama mikia kama hivi.
Jose. Jose, mimi nakuhitaji.
Mimi kama nani yako?
Wewe si mpenzi wangu.
Huyu wa wapi huyu? Mimi mume wako. Nimekuweka ndani. Umeona piskali? Sasa hivi nipo na piskali, sitaki mazoea na wewe. Sijui unanielewa?
Jose,
Usinishike. Hivi Neema, wewe ni mwanamke gani ambao kila ukiambiwa kitu uelewi? Wewe mara ngapi nimekwambia sitaki shobo na wewe? Wewe mbona uelewi wewe ukiambiwa kitu wewe? Mimi sikuhitaji. Angalia ustaarabu wako. Wewe nini wewe?
sawa.
Nipo na piskali sasa hivi.
Lakini basi nipe hata sekunde moja nijielezee.
Tafuta michezo ya kucheza. Ya nini? Sekunde ya nini?
Umetoka nini, nimetoka tangu huko marafiki zako na kuulizia kijiweni haupo. Nimekukuta hapa afu upo na mwanamke. Jose, wewe si uliniambia unanipenda.
Huyo ndo chaguo la moyo wangu. Ndio mwanamke nimpendaye, ila sio wewe. Hivi Neema, wewe hata ukiangalia kimuonekano wako wewe na huyu.
Kwa mimi
Hebu angalia unywele.
Niambie.
Hebu ona.
Tunafanana kwa kipi?
Hebu angalia. Hebu angalia.
Tunachofanana hapo.
Angalia nywele.
Maana nakuona upo busy hadi kulia unalia. Kwa kipi?
Alafu angalia wewe ulivyo.
dada, mimi ni mwanamke mwenzio.
Kwa hiyo
Maumivu ninayopitia mimi ipo siku nao utakuja kuyapitia.
Neema,
Unakaa unajiliza kabisa.
Jose, mwanamke ni matunzo.
kwa hiyo mimi ndo nikutunze. Wewe unamtunza mimi?
Hata kama umtunzi wewe, lakini mwanamke yote ni matunzo.
Jitunze mwenyewe.
Hamna mwanamke mbaya Jose.
Jitunze mwenyewe. Wewe ndio wa kwanza. Wewe ndio wa kwanza. Kuanzia leo nakwambia. Sitaki shobo na wewe, sikutaki, sikuhitaji. Na ukiniona unione kama kituo cha polisi. Sijui unanielewa?
Jose, usinifanyie.
Kaelewa.
Niache. Sijui unanielewa? Wewe unamuelewa huyu?
Mbona haya mapya jamani? Hadi magoti?
Jose, mimi nakupenda.
Wewe unamuelewa huyu?
Si.
Jose, mimi nakupenda.
I say.
Naomba unielewe nilichokuambia, sikutaki. Tondoke. Na mke mwone ganganizi huyu.
Jose,
Nena niache. Nena sikutaki.
That is too much. Umezidi wewe dada.
Hebu tondoke.
Ushaambiwa upende upende.
Jose. Jose. Jose, usinifanyie hivyo. Jose, mimi bado nakupenda.
Kwenda zako huko. Unajilizaliza au machozi yako si uyatunze. Utakaye mpata siku ya ndoa yako ulie, unalielewa toka hapa wewe. Sasa wewe hapo siku nyingine unione unishobokee shobokee. Nitakufanya kitu mbaya.
Hello? Hey binti. Hello? Pole. Nyanyuka. Tatizo ni nini mama? Eh? Mbona unakuwa mwingi wa mawazo?
Hamna.
Hello? Unaweza kunishirikisha kidogo? Samahani kidogo. Sikia binti. Samahani. Samahani. Nasikia? Unajua ni mara yako ya kwanza kuniona mimi. Na mimi ni mara yangu ya kwanza kukuona wewe. Lakini tukio ambalo limetokea hapa limenigusa katika moyo wangu. Nimetamani mimi kama binadamu na mimi niweze kujua ni kitu gani ambacho kinakusibu katika maisha yako. Yaani kuonekana binti kama wewe unatokwa na machozi. Unakosa na balance mpaka unateleza. Kulikoni?
Hamna.
Hamna.
Niko sawa tu.
Unajua sisi binadamu tupo kwa ajili ya kusaidiana. Mimi kwa majina ninaitwa Mr. Mahela. Nisijue wewe mwenzangu.
Neema.
Neema. Jina zuri, alafu unatokwa na machozi. Unatokwa na machozi. Kinachokusibu ni nini? Nahisi ni mara yako ya kwanza kuniona mimi.
Ndio.
Na mimi ni mara yangu ya kwanza kukuona wewe. Lakini kwa kitendo ambacho kimejitokeza mbele ya macho yangu, inanibidi mimi kama binadamu niweze kuguswa na maisha yako. Niweze kuguswa na kile kinachokusibu. Kama uko tayari basi nishirikishe ipasavyo.
Kuna
Leo nakwambia. Sitaki shobo na wewe, sikutaki, sikuhitaji. Na ukiniona unione kama kituo cha polisi. Sijui unanielewa?
Jose, usinifanyie.
Kaelewa.
Niache. Sijui unanielewa? Wewe unamuelewa huyu?
Mbona haya mapya jamani? Hadi magoti?
Jose, mimi nakupenda.
Wewe unamuelewa huyu?
Si.
Jose, mimi nakupenda.
I say.
Naomba unielewe nilichokuambia, sikutaki. Tondoke. Na mke mwone ganganizi huyu.
Jose,
Nena niache. Nena sikutaki.
That is too much. Umezidi wewe dada.
Hebu tondoke.
Ushaambiwa upende upende.
Jose. Jose. Jose, usinifanyie hivyo Jose, mimi bado nakupenda. Ni mambo tu ya mahusiano.
Kama unaona huyo mdogo wako ni wa muhimu, baki naye. Sawa eh? Na yeye ni mwanamke, una uwezo wa kumuoa vile vile.
Karen!
Usinibabaishe, usinikoromee, tuheshimiane, sawa eh?
Basi naomba,
Tena ubaki na maisha yako na mimi na maisha yangu.
ni dhahiri kwamba wanadamu wengi wameyapitia kama haya. Kwa umri wangu huu imeniwia vigumu na mimi kufanya maamuzi kwamba ni nani naweza nikawa naye katika maisha, kwa sababu unakuta watu wanaingia kwenye ndoa hawajui misingi ya mahusiano yao. Ninahisi na wewe umekumbwa na kile ambacho ninaweza nikasema kwamba kutofahamu misingi ya maisha, si ndio hivyo? Lakini hauwezi ukahuzunika na ukata tamaa ya maisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuwekea nafasi nyingine ya pili.
Nina haki ya kuhuzunika kwa sababu nilikuwa nampenda.
Unampenda. Sasa unampenda lakini yeye hakupendi. Ndio hivyo, wewe unaweza ukawa unampenda mtu lakini yeye hakupendi. Unayempenda anampenda mtu mwingine. Sasa unaweza ukafanyaje? Basi ninaomba usiwe mwingi wa machozi. Sawa? Naomba usiwe mwingi wa nini? Wa machozi. Wengine hawapo kwa ajili ya kujenga mahusiano bora. Wapo kwa ajili ya kuumizana, ili mradi mtu amepata alichokuwa nakihitaji kwa mtu, basi maisha yameenda. Hayo ndo maisha ambayo tunayapitia sisi kama wanadamu. Ila mimi sitamani kukuona chozi lako likiwa linakutiririka. Neema, nisijue katika mazingira haya ni mazingira hatarishi kwa binti. Ulikuwa unaelekea wapi? Una baba, una mama, una mjomba kusema kwamba ndo unaelekea
Bana, sina mtu yoyote.
Hauna mtu yeyote. Wewe ulikuwa unategemea huyo mchumba wako katika maisha yako, si ndio hivyo?
Ndio.
Ndio hivyo, kamwa sasa amemaliza, si ndio hivyo?
Ndio.
Je, unaweza ukakubaliana nami angalau hata siku ya leo uende uwe chini ya uangalizi wangu, angalau uweze kutoka na msongo wa mawazo? Na hisi na mdogo wangu atafarijika kukuona wewe au kusikia sauti yako, si ndio hivyo?
Hapana, acha tu niende.
Ninaomba. Sawa? Sio mbali, ni karibu tu hapa. Sawa? Ninaomba ukubaliane na mimi. Ninahisi baada ya kipindi ukisha kuwa sawa, basi wewe utafanya maamuzi ni wapi unaweza kuelekea. Ila sitamani kuona ukiwa katika msongo wa mawazo kama hivi. Basi Neema, ninaomba ukubaliane na mawazo yangu, kwa sababu hapa wewe hauwezi unafika tu unaweza ukajitia hata kitanzi. Please, ninaomba unipe nafasi ya kukusaidia wewe urudi katika hali yako ya kawaida. Uko tayari? Uko tayari? Njoo basi twende. Sawa? Twende basi. Usiogope. Nilikuwa natoka kwenye shughuli zangu, lakini mimi kama binadamu nimeguswa na hali ulionayo. Machozi yameisha kwa mtu yule ambaye amekuumiza. Mimi ninaomba onyesha tabasamu basi. Nimekuona katika hali ya huzuni. Natamani na mimi nione hata hali yako ya utabasamu. Tabasamu basi kidogo. Basi, karibu. Nahisi mdogo wangu atafurahia kwa kuona. Sawa? Haya, karibu.
Ah. Huyu wifi huyu.
Wewe umenijuaje kama ni mimi?
Nilijua tu kama ni wewe. Nadhani ingekuwa nani mwingine.
Naona umekaa zako hapa, sijui ulikuwa unafanya nini mwenyewe.
Hamna, nilikuwa ninanyosha nyosha tu miguu.
Ila leo umependeza. Nani alikushauri uvae hili dera?
Kwani nimevaa dera kumbe?
Ah, ina maana ndio kujua nguo uvaa hujui.
Mimi ndio nimevaa gauni.
Na wewe mtandio kichwani?
Huu ulikuwepo tu kaka ananiwekaga pale, kwa hiyo mimi nikinaniliu nachukuaga tu najifuka.
Haina shida ifi yangu, ila umependeza. Mtandio sijui ndio umejifunga mwenyewe.
Yaani hivi nashukuru sana kwa uwepo wako.
Kweli?
Hivi usingekuwepo pana ni mwingine angejua kama nimeweka sijui mtandio vibaya, sijui nimevaa nini.
Jamani. Mwenyewe nafurahi kupata wifi kama wewe mcheshi, tunafurahi na enjoy. Yaani najisikia kama nipo nyumbani kwetu kabisa.
Ila mimi najiona mdhaifu kwa sababu sioni.
Hamna, usiseme hivyo my dear. Kutokuona sio kwa sababu yani wewe kwa sababu huoni ndio ukate tamaa ya maisha, hapana. Kuna maisha mengine baada ya haya. Kwa hiyo usihuzunike, usikate tamaa kwa sababu hauoni ushindwe kufanya vitu vingine, no. Nipo kwa ajili yako. Sawa my we.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo.
Cheka basi hata kidogo. Hivi umekula?
Nimekula lakini njaa, yani njaa bado inaniuma, sio sijashiba.
Wewe tena unapenda kula vitu vitamu wewe.
Kweli tena.
Aha.
Nuru,
Kaka. Karibu.
nahisi hii ndo faraja niliyokuwa ninahitaji katika maisha yako, maana nimekaa kimya humu ndani nikiwa nasikiliza maongezi yenu. Nei, kwa kujitoa kwako na wewe kukubali kuwa mke wangu, hakika imenipa nguvu na faraja moyoni. Nuru, sitamani kusikia manunguniko tena. Ninawapenda sana.
Tunakupenda pia.
Asanteni. Mungu atawalinda na atawatafutia.
Amina.